Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Eliza, mambo kwema?
Safi kabisa. Namshukuru Mungu.
Hongereni kwanza.
Asante.
Bwana, tunaona wananchi hamjawahi kuwa na jambo dogo. Kwa kuanza moja kwa moja, tuanzie kwenye uzi ambao mmekuja nao.
Sahihi. Hayo umeona uzi?
Ni kama wanayanga nyinyi huwaga mnakujaga na vitu vya kwenu tu.
Yani sisi tuko kivyetu vyetu yani. Ukiongea tunapiga kichwani. Ukiongea tunapiga kichwani. Kifurukuta tukiona bado unapumua tunagonga. Tunahakikisha unakosa pumzi.
Ni kwa nini jezi mpya? Na tumeshazoea kwamba timu inakuwaga na jezi moja tu, lakini nyinyi mmekuja na vitu tofauti kidogo.
Sasa jamani, unajua tatizo mnaishi kwa mazoea sana. Mnatakiwa muishi kwa uelewa. Au sisi Young Africans jinsi tulivyochagua kuishi, hatutaki mtu aweze kutuclassify na akawa yuko sahihi vile ambavyo sisi tuko. Yaani sisi tuko kivyetu vyetu. Unajua Young Africans ni timu ya watu ambao ni wa level ya hali ya kawaida sana. Sio ya matajiri wala sio ya maskini. Young Africans wote ni matajiri tena wa nafsi. Sio matajiri wa hela, ni matajiri wa nafsi. Umeelewa? Ndio maana ukisikia jambo fulani Young Africans utamsikia yupo. Haijalishi hilo jambo linakuwa limetokea katika mazingira yapi, magumu au mazuri, kwa tajiri kwa maskini, sisi tunakuwepo. Kwa hiyo sisi tumeamua kujiweka tofauti na wengine ili tusifanane na watu wengine.
Miongoni mwa kitu ambacho kinazua mjadala hivi sasa ni nyinyi kuja na jezi mpya ambazo wapo watu ambao wanalalamika kwamba mnaharibu biashara ya watu wengine. Hii kwako imekaje?
Tunaharibu biashara ya nani?
Ya wateja wenu ambao walichukua jezi zenu,
Watu na kama nani ambaye tumeharibu biashara yake? We.
kwa sababu watu bado wana mzigo ambao wa zamani, na msemaji amesema ikikutana na jezi ambayo ipo dukani ina GSM na sio nia, basi hiyo jezi ni feki.
Wewe umemsikia anasema wapi?
Alizungumza jana kwenye interview kwamba wana moja ya kitu ambacho wamekuja nacho sasa hivi
Jamani, tumetengeneza ile jezi kwa ajili ya kudhibiti jezi feki. Jezi feki utakuta kwanza haina size. Kama ulishawahi kuikagua jezi feki. Jezi original inapokuja inakuwa na medium, large, nini kila size. Umeelewa? Lakini jezi feki pia mimi nimeziona nyingi. Inakuwa na mpasuo hapa. Kwenye hizi jezi zilizotolewa ina mpasuo hapa. Zilizotolewa hizi za kwanza, acha zilizotambulishwa jana. Umeelewa? Sasa sisi tumekuja na ile style kukomesha wale watengenezaji wa jezi feki. Wakatengeneze na hii kama wanaweza, waweke na nia.
Wabuni tena
Wabuni tena. Kuna jezi ilitolewa ina siku tatu haijatambulishwa, imeshavuja. Watu wameingiza sokoni, wametoa jezi feki, mabaro yametembea mikoani, yanauzwa. Lile jezi bwana, kama hauna shepu, lile jezi haliwezi kukukaa. Hii jezi aina gani ile?
jezi mbaya,
Yani jezi ukiwa mnene halikai, ukiwa mwembamba halikai. Yani mimi sijui lile jezi anatakiwa avae mtu wa aina gani au mwenye shepu ya aina gani. Wao wenyewe hata wachezaji juzi uliona uwanjani, yani kama vile kavaa kunguto la unga mashineni. Yani mimi silielewi, wewe ulielewa ile jezi.
kwamba hata wachezaji walivaa jezi feki.
Feki sio kwamba feki tena, inawezekana feki ni nzuri, yani zinamfiti mtu kuliko hata hizi original.
Eliza
Hizi original hizi zenyewe hizi zenye ambaruti hizi. Hata avae mnene hazimtoi, avae mwembamba hazimtoi. Yani mimi nashindwa kuelewa anatakiwa avae mtu mwenye umbo la aina gani, au mnene sana, mwembamba sana, yani sijui, kwa sababu ukikutana naye anatembea linapepea hivi.
Linamwaga.
Linachanua.
Sasa Eliza, wapo watu wanasema kwamba pressure ya jezi ambazo zimezinduliwa na wekundu wa Msimbazi ndio inawafanya mnatapatapa. Na nukuu maneno ya baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba kwamba wametoa jezi nzuri zinawafanya mnatapatapa, ndio maana kila mmetoa tena jezi nyingine.
Waambie sisi shida yetu sio jezi, shida yetu kuwagonga wao mara ya 7 mfululizo. Yeah.
Kwamba nyewe vita yenu sio vya jezi.
Sio jezi. Wao waendelee na jezi zao bora, sisi waje uwanjani watengeneze timu, waje mwezi wa 12 tuwagonge mara ya 7 mfululizo. Alafu waambie wale wanaokuwa wanadanganyana danganyana kwamba eti kuna miaka wamewahi kumfunga Yanga miaka 7 mfululizo, waulize kwamba eti miaka 7 Young Africans hajawafunga. Hiyo miaka 7 wao walikuwa wanashinda mfululizo? Alafu wakutajie ni lini Simba amewahi kumfunga Yanga nje ndani. Wakikutajia nitafute. Mimi nina hela yako ya soda.
Afu wakwambie huo mwaka ambao wao walikuwa wanapata matokeo kwamba Young Africans hajawahi kumfunga Simba miaka 7 mfululizo. Waulize hiyo miaka 7 mfululizo Young Africans hajawahi kumfunga Simba. Je, Simba alikuwa anapata matokeo tu? Waulize, ukikuta zinafika hata 5 kwamba Simba kamfunga Yanga ndani ya miaka 7 ile, Simba kamfunga Yanga mara 5 mfululizo, njoo uniombe jezi nakupa. Afu hii mpya iliyotoka ya jana hii nakupa.
Bwana. Hii ya nia. Sawa, hapo hapo umenigusa sehemu nzuri. Miongoni mwa kauli ambazo zilitambaa kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya nyinyi kupata ushindi. Eliza, tumalize kwa hili hapa. Mchezo huo wa leo. Wanasema wanakuja kupiga chuma 4 hapa kwa Mkapa.
Nani huyo?
Wao wakina Skudu Makudubela, yeye ndo yupo mstari wa mbele kuhakikishia.
Wao kina nani? Hakuwepo kule Angola.
Anasema alicheza dakika chache.
Yeye alitaka acheze dakika ngapi?
Lakini wewe unajua mpira, uzuri wewe ni mchambuzi mzuri sana kwenye mpira. Wewe ukiwatazama, unaona kuna uwezekano lolote la kutokea
Wale hawana uwezo wa kutufunga goli 4 nyumbani. Kama kwa Kikutua amekula chuma 3 na timu imecheza vibaya. Ingecheza vizuri wangekula ngapi? Ingecheza vizuri pale kwao pale Angola wangekufa ngapi? Kama tumecheza vibaya kwa mujibu wa maelezo ya wapinzani kwamba tumecheza vibaya, tungecheza vizuri pale Angola tulikuwa tunaondoka na goli ngapi?
zaidi ya chuma 4.
Basi
Kwa timu yenu nyewe iko imara.
nani sisi? Sisi timu yetu iko imara. Yani ni sisi, yani sisi ile tunapoteza maboya. Uingie kwenye mfumo useme Yanga anacheza vibaya tukutane na wewe tukuweke.
Ah, kumbe ni mtego.
Ule mtego ule. Alafu Romain Folz amekuja kufundisha makocha jinsi mpira unavyochezwa.
Mmewatega watu.
So unacheza na wachezaji na mchezaji mmoja utazani amezaliwa kwenye hiyo timu. Kapombe si ametumikia hapo miaka mingapi? Mpaka anapata injury wanakosa mbadala. Uongo.
Kweli.
Sasa kocha Romain Folz amekuja kuambia Edmund John ana uwezo wa kucheza na Pacome akakaa nje. Umeelewa? Offen Chikola ana uwezo wa kucheza na Max Nzengeli akakaa nje. Umeelewa? Wanapimana sasa. Ni kibugi hapa, dogo anakuja anakiwasha. Kwani kwenye mechi ya kule Angola haukuona Edmund John anaingia tachi ya kwanza ya pili attempt. Tachi ya tatu ya nne ya tano goli. Uongo?
Kweli.
Alafu hao ni wachezaji wa timu ya taifa 2027 tuna host AFCON.
Kwa mna
Wote 2027 kikosi cha Taifa Stars kitatoka Young Africans.
2027
Kikosi chote cha kuhoe cha ile michuano ya AFCON kinatoka Young Africans. Offen Chikola hapo, una Baka hapo, una Jobu, una Mudathiri, una Andabwile. Baba Andabwile huyu hamna kiungo mkabaji kama Andabwile.
mtaapili watatoa watu ukiangalia.
Nani? Nani yule nani Kagoma yule mkatakata yule si ndo amesababisha tumeshinda kwenda nusu finali?
Tena kutoka kwenye kumsifia
Kwani uongo? Amepambwa na Ally Kamwe, semaji anajua kuwapiga kweli, kampamba Yusufu Kagoma mchezaji kweli, kaingia kakata kala umeme katoka.
shughuli ikaisha.
Akatolewa. Sasa wewe hauna kiungo mkabaji pale katikati, unategemea nini?
Kwa mwenyewe mliwaingiza watu maboya.
Chaka.
Eliza, mna tabia mbaya nyie.
Sisi tunakupokea jinsi unavyokuja. Ukija kikatili tunakupokea kikatili. Ukija kwa furaha tunakupokea kifuraha. Hivyo hivyo unavyokuja ndivyo tunavyokupokea.
Bwana, nikuache uendelee na shughuli nyingine.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.